Maana jamaa anaitwa Muthie alikuwa ameendea pesa zake, si ati alikuwa anazidai, alikuwa ameendea kwa kuwa alikuwa amefanyia kazi. Na hapo ndo Muthie ni best yangu, alikuwa ameziendea kwa Isaac. Isaac kwenda kuitishwa, alimvuruga, alafu akamkata huku sehemu nyeti zote zikatoka. Akakuja sasa mimi mahali niliona atakufa juu alikuja akakaa kwa mbele ya kazi yangu, na kama mwajiriwa bosi wangu wangetaka kuona kisakaa hiyo, ndo tukamchukua tukampeleka dispensary. Hata hatukuenda polisi kuripoti juu amekufia dispensary. Hapo ndo tukaenda tukaitishwa ambulance hadi Kerugoya. Sasa jamaa hadi hakutufuata kujua venye kumeenda, ndo maana hadi saa hii kuna commotion.
Tungetaka huyu mtu aondoke hapa. Sisi kama Gen Z hatutaki watu wenye wanatuumiza. Sasa huyo mtu amekuja kufanya kazi, ameng'olewa vitu yake. Bwana bibi yake akiwa nyumbani saa hii analia. Atafanya nini? Aondoke.
Naweza sema huyu mtu aondoke hapa juu akikuja kuitishwa pesa na mtu akiwa amefanya kazi yake hapa, anakuja kumtoa siri zake, sieka zake za siri. Kwa hivyo aachane na hii kazi. Alikuwa amekuja hapa kufanya kazi, akamfanyia kazi asubuhi, badala ya akuje ampatie pesa yake, alikuja kumkata na kisu. Ali, 50 bob, akuja atoe mtu siri zake za siri, akuja atoe. Sisi tunasema atoke hapa aende, ama serikali watupatie yeye mahali amejificha, juu ni wao anajua mahali yako.